Hii mkutano sijawahi kupata maisha yangu tangia niwe mwenyekiti wa kijiji. Watu walioko hapa ni vijiji jirani, maana ndio tumeaita, sio wananchi wa Olasiti. Kuna Kakoi, kuna Minjingu, kuna Mswakini chini, kuna Mswakini juu, ndio wanayekaa hapa. Hata baadhi ya wananchi wangu wa kijiji hiki hawapo hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikushukuru sana. Mimi nikushukuru sana kwa sababu naomba unilinde Mheshimiwa DC. Naomba niseme hivi. Mheshimiwa DC, nipewe haki maana nilikuwa naonewa, wasinionee pia mbele yako. Mheshimiwa DC, asante. Hata tembo 10 hawezi kuitua watu kama hawa. Ngoja tu.
Jamani, hebu tutulie kidogo, tutulie kidogo, tutulie kidogo mama, mama, tutulie kidogo,
Jamani, tutulieni, tutulieni kwa sababu kama msipotulia,
mama, tutulie kidogo, mama, tutulie kidogo.
Jamani, kila mtu ana haki ya kusikilizwa.
Wewe nenda zoni, wewe nenda zoni, wewe zoni.
Kaeni wakina mama, kaeni. Viongozi wa mila, hebu tusaidieni hao watu wakae.
Tusikilizane mama, tukae basi chini mama.
Kaeni chini. Jamani, nilikuwa nimeomba kama ni haki yenu leo mtapata. Nye jamani, kaeni, wacha tukae.
Kwa majina naitwa Lazaro Kingi.
Barikiwa.
Tunalalamika juu ya ardhi yetu hii inayoondoka pasipo na maamuzi yetu. Eneo hili tulikuja kupata kuanzia juzi kuwa linaondoka. Tukaanza kulalamika ngazi ya juu, hakuna utatuzi wote uliokuja kusuluhisha. Na tukianza, eneo hili ni eneo la mifugo, sio eneo la mtu binafsi. Kutoka kule mpaka kutoka kwa Kuresoi mpaka kwa Lesandi ni eneo la mifugo. Inakuwaga eneo la mifugo mara mbili. Upande huu ni wakati wa mvua, upande kutoka pale kwenda kule mpaka kwa mwenyekiti Daudi ni eneo la kiangazi. Tulitengaga hivyo mara mbili. Sasa juzi kati tukaanza kuona ardhi inaondoka, kuna mwekezaji aliyewekwa, sijui ni mwekezaji, sijui tuseme ni mwizi, si hatujui. Lakini naweza tukasema ni mwizi, maana hakuna viongozi wanasema hatujui. Sasa na sisi moja kwa moja hatujui. Ameanza kuchukua kuanzia kwa Kuresoi kule mpaka eneo hii mnaloona imefyekwa miti. Tukachukia hilo. Baada ya kuchukia hilo ndio ukaona watu wameandamana mpaka dakika hii. Na tunashukuru kwa sababu umekuja utupe ardhi yetu, maana na uhakika sio kunyimwa ardhi yetu, ni kupewa ardhi yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa Eliau Saigilu Laiza. Mimi ni balozi wa eneo hili ambaye tunashirikiana na mwenyekiti wa kitongoji yetu. Eneo hili ni yetu ambaye tumetenga kwa ajili ya mifugo. Kutoka hapa mpaka inapita hivi inaenda mpaka inatokea getini. Ni ukanda mbili ya malisho tunayo. Wakati ya masika ni huku, wakati ya kiangazi ni kule, kwa maana maeneo yale ni mabonde. Kwa hiyo wakati ya mvua haipitiki. Juzi kati kuanzia Jumamosi ya wiki iliyopita tukaanza kukuta biko zimewekwa maeneo haya yote, kutoka kule mwisho ile boma kwa nyuma yake kule, na ni maeneo ambayo malisho, ukanda wa malisho yote mpaka kule mahali mmepitia na kupita maeneo hii yote na kwenda mpaka kule, kuna bikos zimewekwa kila mahali. Tukajaribu kuanza kwa ngazi ya chini kwa mwenyekiti yetu wa kitongoji, tukaja mpaka hapa, tukakaa Jumatatu, tukajaribu kutafuta watu ambao wameuza hapa, wakakosekana. Tukarudi Jumanne, tukaita kikao cha kitongoji, tukakaa hapa, tukaita na mwenyekiti wetu na mtendaji hakuweza kufika siku hiyo, lakini taarifa ya mtendaji tumepata kwamba alikuwa na dharura. Tukakaa tukakosa mwelekeo.
Ijumaa ikaendelea tena kufekwa. Ndivyo mtendaji akaingia kati, siku hiyo mwenyekiti naye akafika, wakaleta barua ya kustopisha. Isitoshe haijastopishwa. Bado imestopishwa Ijumaa, Jumamosi bado kokoto inaendelea kuingia. Kokoto ndio hii hapa inakaliwa, mchanga ndio ile kule. Ujenzi inaendelea. Hapo sasa itabidi tutumie nguvu zetu na sisi tukavunja eneo hili siku ya Jumamosi juzi. Kwa muda ambaye tumetumia kwa ita na hawajafika. Siku hiyo tumevunja hapa, ndio sasa wamekuja. Ndio diwani akafika hapa, akafika na mtendaji na ofisi ya kijiji na kamati ya huduma za kijamii ya kijiji. Tukaanza kukaa kwenye miti pale, tukashindwana. Tukashindwana kwa maana maeneo haya yote ilitengwa na imewekwa na iko kwenye muktasari yetu ya kitongoji, na naamini ofisi ya kitongoji inapata maelekezo huku wanapeleka ofisini ya kijiji. Mwenyekiti wetu akajaribu kusema hiyo muktasari hatujui na hatuna, na sio ya miaka hii. Hii maeneo imeanza kutengwa 2000 na.
Na kilio tulionayo sehemu ambayo imepotea.
Akilio yao ni sehemu ambayo malisho ya ng'ombe iliyopotea.
Mikiyiolo ajo kang'ae natimira enkulukuoni oonkishu amu ninye apa ena ore yiok kibulu kipuonu enakop aikineputua enewueji itengaki torbarei loonkishu.
Anasema maeneo yetu ya ng'ombe hatuelewi mtu aliyekuja kuuza, na sisi ndio kitongoji tulikuwa imetenga haya maeneo na taarifa ya kijiji wanayo.
Naa ikiyieu pikiyiolou ajo kang'ae natimira ene naa ore yiok aikijito ake memira ewueji enaang' ake enkulukuoni.
Na sisi tunataka turudishiwe maeneo yetu kwa sababu hatumfahamu aliyekuja kuuza, ni mwizi.
Naa ikitejo taadoi enaang' enkulukuoni apa oo tene kintaho irmurran lang'.
Tunasema eneo ni la kwetu, tunaomba mkuu wa wilaya tutetee kwa eneo letu.
Ina ake kiata.
Anasema ndio hilo.
Kwa jina mimi naitwa Raheli Joni. Mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Olasiti, kitongoji cha Elwai. Kilio chetu sisi kwa mkuu wa wilaya kuhusu ardhi yetu ya mifugo. Ardhi ya mifugo hapa imeuzwa na waliouza tunawafahamu. Tunamhitaji yule mtu ambaye ametia sahini, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti kijana. Na sisi tunadai ardhi yetu, maana hii ardhi ni ya mifugo, sio ya mtu binafsi. Tunaomba mkuu wa wilaya uturudishie ardhi yetu.
Kwa jina naitwa Yohana Leteiba, mwenyekiti wa kitongoji cha Elwai, na nina uongozi hapa, nimedumu miaka 10 sasa hivi.
Uuzaji huu wa iliyouzwa huku sijauzishwa, siujui, walipanda beacon pasipo kuujua. Ofisi ya kijiji ina malalamiko kwa mdomo na ina malalamiko kwa barua. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Jonas Shafuri, ni mpima ardhi wa halmashauri. Hii kesi ya hapa kiutaratibu na kisheria ni kesi ndogo ambayo huyo mwekezaji ambaye kauziwa hakufuata nini taratibu, hakufuata nini taratibu. Kama eneo la kijiji limeuzwa, basi ingetakiwa mkutano mkuu ufanyeje? Uthibitishe, tena sio kitongoji, mkutano mkuu wa kijiji uthibitishe kwamba eneo hili la kijiji limeuzwa kwa mwekezaji fulani. Hapo tunasema kwamba taratibu za kisheria zimefuatwa, lakini utaratibu haukufuatwa. Na mbaya zaidi, hata kama hakufuata, tuseme basi maeneo ya wananchi ya meleji na nani na nani, mtendaji kathibitisha wapi? Hakuna kuthibitisha. Kwa hiyo kimsingi, wananchi, hii ni elimu tu kwa jumla. Mwananchi yoyote, nyie mliokaa hapa, unapouza eneo au unapouziwa eneo, lazima mtendaji afanyeje? Yaani ndio kama elimu sasa. Eneo usikubali kuuziwa eneo bila mtendaji kijiji kuthibitisha.
Sasa wewe bwana, mimi nikisema yule aliyenunua ardhi aje hapa, yuko wapi? Aya, njoo rafiki yangu. Naona na yeye sio yeye, anasema ametumwa. Ni mwakilishi. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Faustini Fidelis Msuya,
Faustini Fidelis. Kampuni yenu inaitwaje?
Hotel Planet.
Hoteli Planet. Bwana Hoteli Planet, bwana Faustini. Si umeona yanayoendelea hapa?
Nimeona.
Si umeyaona eh? Wewe unapenda kuwekeza eneo lenye mgogoro?
Hapana, hatupendi kabisa.
Ehe. Unatakiwa uwekezaji wako, kuna kitu kinaitwa social fencing, yaani mahusiano na jamii inayozunguka eneo lako. Kwa hiyo kwa mazingira haya ni kwamba aidha mlango ulioingilia kuja kuwekeza hapa sio wenyewe, au uwekezaji wenyewe hapa nafasi yake ni ndogo, nguvu ulionayo na mali ulionayo ukatafute sehemu nyingine ya kuwekeza.
Ndugu yangu, kwa sababu kuendelea kuwekeza hapa kutasababisha wewe utumie nguvu kubwa, na wakati fulani upate nguvu kubwa ya kuanza kusumbua askari bila hata sababu, kwa sababu uwekezaji ni urafiki. Watu wengi sana wana mahoteli humu, wanafanya kazi vizuri tunao wananchi. Kwa hiyo ukiona namna hii kuna heka heka hizi, ujue kuna kitu hakiko sawa. Sawa ndugu yangu, ambacho wewe kwa sababu ni mzoefu na naamini umewekeza maeneo mengi kwa maana ya kampuni yenu, rudi ofisini utafakari, lakini maeneo haya kwa sasa na kwa mtindo huu uliokuwa umekuja nao, naona ni mtindo usiokuwa mzuri. Kwa hiyo kwa sababu wewe umetoa hela, umewapa watu, polepole tafutana na watu wako uliowapa hela, waambie wakurudishie hela yako. Wewe uchukue hela yako ukaendelee kuwekeza sehemu. Ingekuwa kijiji kimekuuzia, ningesema warudi wakakae kama halmashauri ya kijiji wakurudishie, lakini wewe umeongea na mtu mmoja mmoja. Sasa yule mtu mmoja mmoja anataka kuchukua hela yako, alafu akuachie wewe msala wa kuja hapa kupambana na hawa watu kila siku. Yeye kachukua pesa kama mama pale anataka kwenda nayo Morogoro. Sasa mama aende Morogoro na noti yako, alafu akuachie jasho wewe na heka heka. Sio sawa sawa. Pole pole kakae nao kama mlivyokaa nao. Mwenyekiti kwa sababu alikusaidia kusainisha, kusaidia kuitie, mkae sehemu. Jamani, tulikuwa wote pale, mmeona hali si nzuri, nirudishieni changu, mimi niondoke. Siku mkikaa sawa na wenzenu niiteni, nitakuja. Olasiti oye! Kwa hiyo kuwekeza sio vibaya, ila kuwekeza ni urafiki. Kwa hiyo na kuwekeza kunatakiwa kuishi vizuri na majirani. Kwa ili atafute namna nzuri ya kuishi na nyinyi, anabidi ajipange, aje siku nyingine mtampokea au atafute namna nyingine. Kwa namna hii naona mazingira sio mazuri, si ndio? Hatafanya kazi kwa amani, kitu ambacho sio. Haya, mimi nawashukuru sana jamani. Endeleeni kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan. Sawa bwana. Endeleeni kumuunga mkono nani? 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 Huyo ndiye anayetutuma sisi tuje tusikilize, tutatue kero. Na yeye ndio amiri jeshi mkuu. Ndio maana ulimuona kamanda jana amewahi kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya nani? Amiri jeshi mkuu. Sawa eh? Na mimi ndio aliyeniteua, ndio maana nimewahi kuja kuwasikiliza. Endeleeni kumuunga mkono nani? Mkiendelea kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan, tunaona mambo yanavyokwenda kirahisi eh?